E bwana kuna hili kanda la CCTV limeshatokea. Kila kuchao Wakenya wanaliongelea kuhusu Pastor Elias yule wa JCM na mke wake Florence. Sijui kwako wewe unalionaje? Nataka tuweze kulizungumzia, kwa hivyo nataka muliangalie na muliangalie kwa makini. But before that, kumbuka hapa ni kituo bomba zaidi kinachokuletea video na news zinazo trend kila kuchao. Na jina langu ni Anthony Jenga. So kumbuka kulike, kusubscribe na kukomenti. Twende nalo.
Punde tu baada ya Florence kuingia nyumbani, anaonekana akizungumza na mlinzi kwa muda, kisha anachukua kibeti chake na kumpatia mlinzi kinachoonekana kuwa kama ni pesa. Baada yao kuwa na mazungumzo ya zaidi ya dakika 7, wanaonekana wakifuatana na mlinzi kuelekea upande wa nyumba na kurejea kwenye gari baada ya dakika kadhaa, huku Florence akionekana akilivutavuta nguo lake na kisha kuchungulia kwenye lango, ambapo baadaye anafuatwa na mlinzi ambaye kwa sasa amelitia shati lake ndani na sio vile lilivyokuwa hapo awali. Swala nyeti ni je, ni lipi liliendelea pale? Florence analisongesha gari lake na kisha gari lingine linaingia. Vile vile mlinzi anaonekana akihesabu pesa na kuzigawa zingine kwa mfuko tofauti. Hatimaye mwendo wa saa 5 na dakika 19 mlinzi anaonekana akimfungulia Florence lango na kisha anaondoka kwa gari lake la aina ya Succeed.
Sasa kwa hii video mubashara zina, unajua limekatakatwa mara mingi. Sasa tuliona part 1, tukaletewa part 2. Sasa nasikia wanataka kutoa part 3 na part 4. Sasa iko hivi, nataka tuwajue hivi. Mambo hapa inaenda na spidi ya mbio mbio. Udhaniaye ndiye kumbe siye. Mambo haya ni magumu kuelewa. Mambo ya wanadada. Jamani, hii inakimbia sana. Inakimbia sana. Wajua sasa wakati sisi tulisikia habari kuwa ule Florence Wanjiku yamekatakatwa na kulikuwa na makesi mingi ya GBV, gender based violence. Sisi tulimrukia yule mwanaume, tukamwambia wewe mwanaume kuja hapa, wewe huna akili, unakatakata aje mwanamke? Sisi hata hatukuwa tunajua kama kuna evidence. Sisi tuliweza kubelieve ule mwanadada alikuwa anaongea ukweli. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa bado hatujajua ukweli kamili, lakini tulivyomrukia ule bwana ni kama tulikuwa tunataka kumaliza. Sasa wakati video ya kwanza iliweza kutokelezea, ikaonyesha kuwa hapa Florence alikuwa na makosa ya kwanza. Ni yeye alianzisha vurugu na vita kwenye hii kesi. Kwa lile gari lake, gari la Probox Succeed, aliweza kurudi nyuma pale kwenye garaji, akakuja mbele, akachapa ile gari la ule mzee wake, Lijiprado lile. Nikaa alikuwa anataka kummaliza. Na yeye bwana yake wakati alisikia, na hilo gari langu limegongwa na nimeona ni bibi yangu ameligonga, wacha nitoke niende msimamishe. Wakati alitoka nje, aenda akakuta bibi yake ni mlevi chakari, yamelewa chakari, hajielewi yale mambo anaweza kuyafanya, anataka kumtoa uhai na kujitoa yeye mwenyewe. So yeye akaona lazima nifanye jambo la busara kusimamisha haya mambo. But before that, turudi nyuma kiasi, kisengere nyuma. Hapo mwanzoni mwa hilo video Kulikuwa na ako ka video kadogo kanaoneshana ule mama nyumba ambaye ni Florence Wanjiku, tunamweza kumuelewa, na bawabu pale kwenye gate ama watchman. Sasa watchman ndiye bawabu kwa Kiswahili. So ule bawabu alionekana akimuhagi ule bibi mwenye nyumba, na sisi tunakavyojua ile hagi haikuwa hagi halali, ile haikuwa halali hata kidogo, kwa kuwa sisi ama mimi kwa maisha yangu yote sijaiona mama mwenye nyumba akimuhagi watchman. In fact, wao ndio wanaonekananga mguu wa kwanza kuwatreat wale ma watchman kama sio watu. Wewe fikiri hilo kwanza. Sitaki tukimbie kimbie na hii story. Hii story iko na mambo mengi ndani, na ukiweza kuizingatia uende nayo polepole, ndio hapo unaweza kuelewa, okay, mi sikuwa kwa hili story, sikuwa nimeshikanisha hapa. Aha. Unaweza kuingia kwenye hiyo story. Sasa twende safari moja. Nataka twende guu moja, guu pili, tukiandamana kwa mwendo wa aste aste ili uweze kuielewa sana. Sasa hapo akihagiwa na ule watchman waliongea mambo mbili tatu tatu, alafu video hiyo ikakatwa. So tunaweza sema hiyo video ilikuwa some cuts parts zilikuwa zishatolewa. Sasa hizo parts zisharudishwa, na wakati zisharejeshwa pale, si tunaona hiyo filamu ikiwa mzima mzima. So ule mama aliweza kufika pale, akamchukua ule watchman wake, wakaenda. Dakika ngapi? 3. Dakika 3 walikokwenda, ule mama dress zake ilikuwa red. Alafu ndani alikuwa na, alafu nje alikuwa na trench coat nyeusi ya black. Okay? Naielewa? So ile trench coat ilikuwa imefunika hadi miguu yake. So hungeweza kuona lile dress la red. Nakumbuka hayo. Sasa ule watchman shati yake ilikuwa nje, hakuwa ametuck in. Nakumbuka hiyo? So wakaenda dakika 3 wakarudi. Sasa we guess. Na wakati walirudi, unaona ile style alikuwa anatembea nayo, ha? Kuna jambo fulani alikuwa amefanyiwa. Sasa hapo akirudi, trench coat ilikuwa juu, dress ilikuwa inaonekana vyema. Sasa watu wakaanza kusema, "Haya ni siku nyingine, ni siku nyingine, ni siku nyingine." Ukiweza kuangalia na uangalie kwa makini kwenye ile video, utaona ni hiyo siku moja tu, kwa kuwa ile gari halijamove, liko pale. Dakika pale kwenye CCTV bado zinahesabu. So ni hiyo siku tu. So kuna uwezekano mkubwa ule bawabu alienda kufanya gono na ule mwanadada. Na hilo watu hawataki kusema kamwe, kila mtu anasema, "Jimalizie, jimalizie." Lakini kaa yeye sio mwerevu, hutakuja kuelewa hili story venye linaenda kila kuchao. Ni story ngumu kulielewa, lakini ukishalielewa, mambo yananyooka sasa. Unaanza kushikanisha sasa. Najua sasa nyinyi wote tuko at the same page. Tushajua chenye kilikuwa kimefanyika nyuma ya tent. Kwa kuwa dakika 3, huyo mwanaume ni mwanaume bwege sana. Hajui kufanya kazi. Lakini unajua kwa nini? Unajua kwa hiyo CCTV haina sound, ama hawajatuwekea sound. Sasa kaa kungekuwa na sound, tungeweza kuelewa mambo zaidi. Lakini unajua kwa nini walitoka mbio kwa hizo dakika 3? Akaonekana ameenjoy kiasi tu, lakini ni kaa jambo walikuwa wameweza kuifanya mara kwa mara. Tunaona akamhug yule watchman, akaingia kwenye kibeti chake, akatoa mihela. Mihela kadhaa, juu hiyo ni mihela. Hiyo tunaona kweli, hiyo ni mihela. Mtu asikuje kukudanganya, hiyo si pesa, hiyo si fedha. Hiyo ni manoti kadhaa, mabuda la noti. Yaani, yeye alienda akakuliwa, alafu yeye sasa akakuja akampatia pesa ya kula. Nashikanisha? Ama yeye ushapotea kwenye hilo story story. Sasa, Tulirudi pale akampatia mihela. Watchman sasa akaanza kutaking. Alikuwa asharudi akiwa ametaking. So na amechanganyikiwa. Sasa yeye watchman akabadilisha mihela akaweka kwa mfuko mwingine. Tumeshikanisha hadi hapo? Sasa kuna gari ilikuwa linataka kuingia. Sasa huyu madam juu alikuwa anataka kutoka, yeye akatoa gari zake kwanza, ule mtu akaingiza gari lake. Sitaki kusema mambo ya hilo gari, kwa kuwa hiyo tukiweza kulizungumzia lile lenye liliingia itaiweka kwenye matatizo. Sasa nataka wewe uende ufanye homework ya kwako, ujue hilo gari liliingia ni ya nani na inamaanisha nini na kwa nini nasema hivyo. So usikuwe na shaka. Sasa ule bibi katoa gari lake, alafu ule jamaa wakati aliingisha gari, yeye bibi akaingisha tena, alafu kukakaa akatoka. Sasa ndio alitoka hivyo, alafu sasa ukaingia ile kisa ya CCTV. Sasa hiyo ndio part 2. Turudi sasa ushikanishe hiyo part 2 na part 1 ili uweze kuelewa ile story. Sasa the same watchman wasaliti, mababu wajinga, ha? Mwanaume bwege anakulia mchungaji hadi bibi. Hiyo mambo sio wengi wamefurahia, lakini wengi wao hawajafurahia juu ule jamaa alienda dakika 3 sekunde 2 tu kaa jogoo anashamwaga. Hiyo ni tabia inakaa gani? Hiyo si mwanaume bwege? Ah, huyo hata hafai kuitwa mwanaume, ila ni jiume, ajiume tu, jizegezege tu pale. So watu wangu, sasa tunaweza kushikanisha story. Yule bibi akaenda huko na succeed yake, hakuwa amelewa sana, labda ukiangalia. Sasa chenye kilifanyika hapo kwenye garaji wakati Pastor Elias ilienda kumsimamisha na akamnyang'anya funguo ule bibi. Sasa hapo chenye kilifanyika sasa sisi hatujui, because hatuna evidence zaidi ya hapo, so hatuwezi endelea na hiyo story, lakini sisi tunajua kuna mtu alichapiwa penati na ikawekwa ndani, kuna own goal pahali fulani. So we'll keep you posted. Tukiweza kupata ile video ya tatu ama la nne, si tutaweza kuzungumza haya maneno tuweze kujua kuliendea aje, juu hii ni kama movie, kama drama, kama movie. Watu wangu siku zote mi naambia hivi, mulike, msubscribe, mkomenti na muweze kushare hii video, kwa kuwa hii ndiyo kituo nambari 1 nchini na nje ya nchi kinachowaletea video na habari zinazo trendi kila mara kwa mara. Jina langu ni Anthony Njenga, tuonane. Nashukuru, alhamdulillah.